Ndio. Karibu sana mwanangu.
Okay. Bwana, kwa majina naitwa Antonio Omari Kinyaga, hilo ndio jina la serikali, lakini hilo jina nimekuja kubadilisha baada ya kupata ubatizo na kipaimara, ila jina kabisa ambalo la wazazi walinitajia naitwa Chino Omari Kinyaga.
Chino.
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 Yes.
Okay.
Ah, kwa hiyo na Chino wana man.
Yeye ndo kaiga.
Ah. Kwa hiyo Chino ilikuwa nini, ni nickname au ilikuwa ni jina official?
Official name.
Ah, ambalo pia ni sehemu kama ya ubatizo.
Hapana, hilo jina ni wazazi walinipa.
Ah.
Okay.
Ilikujaje sasa wakati kuna jina la kwanza ambalo walikupa?
Jina nimekuja kubadilisha la Antoni baada ya kuona mambo mengi kwamba kwa nini hili jina nimelipenda ile Antoni. Maana jina la wazazi walionipa naitwa Chino.
Ah, wazazi walikuita Chino. Kwa hiyo Antoni sasa ilikuwa ni ya nani? Au shule?
Hiyo imekuja baada ya kupata ubatizo kipaimara.
Ah, okay.
Unajua kule lazima ufuate dini, yani ufuate majina kwenye Biblia. Kwa hiyo ndo
Okay. Kwa hiyo walivyoangalia kwenye Biblia Chino hayupo.
Hayupo.
Chino Wanaman, Chino Wanaman. How do you feel? Chino yuko pale na anapiga pesa kupitia jina ambalo wewe pia ulishaikuwa nalo.
Huwa sizingatii.
Ah, okay.
Hizo pigo sizingatii kwa sababu unajua kila mtu na kitu ambacho Mungu amempa. Mimi naweza ningelitumia lile jina nisingefika sehemu ambayo nataka Lakini ndio maana nikatumia Antoni kama sasa hivi.
Wewe upo. Okay. Okay. Then inawezekana pia uliacha lile la Chino kwa sababu hata wewe ulikuwa unaona hali sound. Chino yani what's Chino? Si ndio?
Yes.
Sasa hivi mshikaji wako yuko pale na watu wameshaona kwamba ni kajina fulani hivi kana swaga afu kanaenda. Unahisi kuna siku utajitamani tena kulitumia?
Hapana. Sijaifikiria.
Okay.
Kwa sababu tayari nishatengeneza jina langu la MC AK7 kwa kutumia Antoni.